Kuna mwanetu leo aliingia kwenye 18 za Nembo ya mtaa Motown Sanya.
Mama yangu.
Alafu alivyo bahati nzuri tu kanikuta na ma stress kibao.
Ndio. Ha?
Ikabidi ma stress yangu nimwamshie yeye.
Eh.
Sasa unajua ni nani? Si nilikuwa na Joe Master kanipigia simu.
Eh.
Msukuma.
Oya mwanangu,
Joe Master. Joe Master Comedian. Ehe.
oya mwanangu, nimekutumia posti yangu au posti?
Ndio. Au posti. Eh.
Ina maana mimi nakushobokea sana. Mbona mimi vitu vyako na posti? Nikamjibu uje?
Eh.
Sasa ndugu yangu, umenitumia niangalie, kikinivutia ndo nifanye nini?
Uposti.
Kwa nini unataka ni posti kitu ambacho mimi naona hakijanivutia?
Akijanivutia.
Yeah.
He, oh, nini?
Kama indi.
He, he. Nikamwambia ndugu yangu, si posti.
Ti.
Hello.
Halo.
Kilichotokea?
Mimi najua kabisa wewe mwanangu, kwa sababu wewe waga unanichana nikizingua na wewe lazima nikuchane.
Asa mimi nakuchana basi umezingua big time wewe.
Nimezingua nini? Wewe ndio useme sasa ulivyokuwa unakatiwa ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani wewe huwezi ukanipigia simu afu kanikoromea kama hivyo. Yaani mimi na wewe tumekutana tu kwenye cheka tu siku ile basi, tukabondi basi. Yaani wewe huwezi ukanipigia mimi simu ukaanza kunikoromea kama hivyo. Mimi nakuchana.
Mimi na wewe unanipigia unaniambiaje?
Cha kwanza hicho. Mimi siye kukoromea, mimi siye kukoromea mimi.
Wewe unanipigia unaniambiaje?
Yaani wewe huwezi ukanikoromea kama hivyo yani. Yaani kama unanimudu yani.
Sasa hapo unataka hapo, sikiliza Sanya mwanangu, nisikilize ndugu yangu, sawa?
Sasa yani unajua mimi katika sikize, yani katika kitu ambacho mimi kwenye maisha yangu mimi sipendi ni mtu kunipigia simu afu kwanza kunilaumu afu kwanza kunikoromea.
Usitengeneze mazingira ya kwamba
Yani kama ni da, yani kama mimi yani
mwanangu, mimi basi tufanye hivi ndugu yangu, kwa sababu kama umeona kama design fulani labda mimi nakushobokea sana mwanangu, wewe waje ukiniambiaga vitu vyako, ukitoa comment zako kwamba wewe mwanangu Joe Master umefanya hivi na hivi umekosea na kusikiliza, kwa hiyo mimi unaona kama mimi underground baridi.
poa wewe sawa.
Ushasoma. Kwa sababu unavyosema hapo, wewe kwambie Sanya mwanangu, unavyoongea hapa hivi katika vitu za kuongea niongee kama hivyo. Mimi nakuchana. Yaani kaka katika kitu umezingua kuniambia ni kwamba eti mimi nakumudu. Unakumudu? Yaani unaongea kama eti saa mwanangu kwamba eti mimi kama underground fulani kwamba ile namshobokea mtu wa Wasafi. Haiendi hivyo mwanangu, haiendi hivyo. Mimi nimekuchana nakwambia kama mwanangu kwa sababu sisi zote vijana.
Sasa wewe uwezi, yani uwezi ukanichana, wewe unanichanaje? Yani unanichana mimi nimekukosea nini?
Basi siwezi kukwambia tena mwanangu, tufanye hivi, siwezi kukwambia tena.
Yaani wewe sikiliza, sikiliza nikwambie, sikiliza, nisikilize.
Sanya, tufanye hivyo.
Sawa?
Fanya hivyo mwanangu.
Nisikilize basi.
Yaani tufanye hivyo. Mimi sinazingua, mimi leo sinazingua naonekana namshobokea mwana. Sitatumia, yaani sita
Hii kwa unanitukana?
baridi.
Baridi tu, yani ngai ngai. Yaani wewe hii kakata simu.
Ndio unajua kweli.
Sasa mbona umekata simu?
Umezingua yani mwanangu, yani katika wana ambao sikutegemea kwenye maisha yangu watakuja kuleta habari kama hizi kwenye maisha yangu ni wewe mwanangu. Yaani ni bora angenifanyia Mario, ni bora angenifanyia Lunya, ni bora angenifanyia Mbosso, lakini sio wewe Sanya. Katika watu wameniuma kuniambia maneno hayo, ni wewe mwanangu. Yaani wewe ndio mtu ambaye ulikuwa unanichana sana mwanangu, unanipokea mbele ya kina Clay.
Mimi sijawahi kukupokea mbele, mimi nakuitaga pembeni.
Unaniambia mbele ya kina Clay, unanisema nini? Baridi nasema mwanangu ananichana kwa sababu sisi vijana tunatakiwa tusapotiane au sio bwana?
Sasa mbona umeniweka loudspeaker?
Lakini mimi nakwambia bwana hivi na hivi.
Ngoja kwanza, ngoja.
Kwani nikuulize swali Sanya. Siku zote hata tunaongeaje?
Ngoja basi kakaangu, kwani nini?
Ngoja nisikilize. Kwani siku zote hata tunaongeaje mimi na wewe?
Nini?
Sio wewe kutukanana. Na kujaza Wasafi kutukanaje, tuongee kwa matusi wewe. Au nichane kwa matusi wewe.
Sasa sikia, mimi sitaki matusi sasa hivi.
Leo unajifanya kama namna gani vipi?
Sitaki.
Haiendi hivyo mwanangu, haiendi hivyo.
Sasa kwa nini unitukane kila siku?
Okay, sawa, una kipindi Wasafi baridi.
Kuna
Mimi sina kipindi baridi, sina kipindi mimi. Endelea na kipindi chako.
usinitukane sasa. Nimeshakwambia mimi matusi sitaki.
Na mimi mwanangu, mimi nakuchana, yaani mwanangu, yani
Sasa nichane usinitukane. Yaani katika kitu ambacho sasa hivi mimi nakosana na wana kibao ni matusi. Yaani mimi sipendi na sitaki. Uongea na mimi
Sanya, wewe tunaongeaje mimi na wewe?
Sasa usinitukane tukane kama hivyo, mimi naonekana pia
Kwani umeniweka loudspeaker?
wewe si ndio umeniweka wewe.
Mimi niko mwenyewe na niko mwenyewe, niko ndani na ndio ninapoongea hivyo, simu yangu haina speaker, ni kawaida.
Upo mwenyewe wapi wewe? Upo na washikaji na wasikia hapo wanaongea wanasema kabisa mwambie wanavimba.
Nani?
Au ulionao?
Nipigie video call.
Wewe si unajazwa maneno hapo, sijui unajazwa na nani hapo. Alafu yani watezo wako unapenda sana. Yaani ukijazwa una nini?
Sanya, nipigie video call, niko nyumbani, nipigie video call.
Mimi siwezi kumpigia mwanaume mwenzangu video call mimi wewe.
Haya bwana, baridi.
Sema acha hizo tabia mwanangu. Ama magari yanapita tu.
Wewe ndio acha hiyo tabia mwanangu.
Magari yanapita tu.
Wewe acha hiyo tabia kabisa. Sanya, nisikilize mwanangu.
Poa, mimi nakusikiliza.
Katika wana ambao yani ni wanalavu ile ya kwamba wewe mwanangu huyu hapa aondoke. Mimi ndio nilikuwa nakwambia wewe mwanangu, wewe mwanangu kikali hiki mwanangu.
Kipindi kinaruka na kupigia simu mwanangu, hiki hapa na najishuti mwenyewe na posti, au sio bwana? Kwa sababu unajua mwanangu huyu mwanangu, kwa sababu toka kipindi cha kwanza ulionyesha kunisupport kwamba wewe mwanangu mwanangu, au sio bwana? Kwa hiyo mimi nikaona siwezi kuwa snitch, sijawahi kukuongelea vibaya sehemu yoyote. Sehemu na pia Mungu wangu.
Sawa basi. Kwa mimi nifanye.
Sijawahi kuongea vibaya kuhusu wewe sehemu yoyote.
Kwani mimi nimekukosea nini?
Au sio bwana? Nisikilize, chochote kifanya mwanangu waga na love. Tena angalia DM yako.
Sawa, yani nisikilize basi.
Tena nika screenshot nikakutumia, ukaona.
Sawa, asa.
Haya, nimekutumia. Mtu wa kwanza kabisa wa kumtumia kiza yangu ni wewe. Na nimekutumia mwanangu, wewe nisaidie kuposti, au sio bwana? Nikakupigia ukunipokelea. Nikasema da, Sanya leo baridi. Mimi si msanii mchanga leo, naonekana yaani baridi.
Komaa mwanangu, komaa mwanangu.
Sawa wewe, sawa wewe, si superstar, una kipindi hiki sawa.
Ndio, ndio. Wewe si una gari?
Haya haya, sawa. Kumbe gari imefanya kuonekana mimi na mimi.
Ndio.
Acha.
Mimi kwanza sipendi hata wewe kuwa na gari. Yaani kwanza ni kitu ambacho wewe utakuwaje na gari mimi sina. Acha nipambane.
Ah, kumbe uliumia mimi kwa hiyo kumbe uliumia mimi kununua gari.
Nako
Da.
kiukweli nimeumia kwa sababu yani nikuposti afu una gari mimi sina. Kila mtu apambane.
Ah, kwa hiyo mwanangu mimi kununua gari kakuuma. Haujapenda, si ndio?
Mimi na wewe sasa mimi ndio.
Alafu mwanangu. Kwa mwanangu nilipokuwa anakuja wananichora.
Sio kuchora tu, yani kuchora kweli yani.
Ah, da. Haya bwana mwanangu, kumbe hata tunatakiwa tusiwaamini wauni. Kwa hiyo hakuna maneno hayo.
Mimi nakwambia ukweli. Yaani wewe yani da ni mwanangu yani wewe yani ukipata kigari ukiwa star tu kidogo basi unaona watu wengine yani kama sio watu yani. Yani sio watu yani. Wewe huwezi ukaniona mimi yani kama fala sasa hivi.
Prove. Prove hicho kitu. Prove mwanangu.
Ni proof nini sasa?
Mimi labda ndio nimekosea mwanangu.
Sasa unatakiwa kuongea kama hivyo, unatakiwa kunisikiliza mimi nikuelekeze.
Basi fresh mwanangu.
Sio unanikoromea.
Mimi nakwambia. Ila imenifanya nijisikie yani nimejifunza sana mwanangu.
Sasa umejifunza nini?
Nimejifunza tu mwanangu yani.
Kwa maisha usimwamini kila binadamu.
Kumbe mwanangu. Bora mtu azini kweli.
Tusizoeane kwanza.
Ah, nimekosea mimi mwanangu. Mimi ndio nimekosea
Nini?
Unyama ni mwingi.
msanii.
Mwanetu akajaa, akajazwa afu akajaa.
Miyeyusho.
Akajaa tena.
Jamani, hapana.
Hiyo ya Sanya ndugu yangu.
Kwani Marioo kamfanya nini na Mbosso?
Bora Young Lunya mkosee, amkosee lakini sio Sanya.
Yaani kwa alichokisema kwamba ukaribu wake na Sanya na ushikaji wake na Sanya.
Bora hata
Yani bora angefanywa hivyo vitu na mtu mwingine sio Sanya kwa maneno aliyokuwa anampa. Yaani bora ingekuwa Marioo au Mbosso.
Fresh Weekend.